Huko ndo kumtetea Yesu. Kwa utakufa kwa ajili ya mtu, sio kwa ajili ya Yesu. Yesu hahitaji mtu afe kwa ajili yake, ila anahitaji wewe ufe kwa ajili ya mtu mwingine. Bibi nasema, unasemaje unapenda Mungu usiyemuona wakati umeshindwa kumpenda mtu unayemuona? Maana yake nini? Huwezi kufa kwa ajili ya Yesu kama umeshindwa kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki. Yohana hakufa kwa ajili ya Yesu, alikufa kwa ajili ya Filipo. Alivyokuwa anampigania Filipo ndo akafa, lakini huko ndo tafsiri ya kufa kwa ajili ya Yesu. Wengi mnasema nipo tayari kutoa uhai au kufa kwa ajili ya Kristo. Mimi swali langu liko hapa, kufa kwa ajili ya Kristo utakufa kwa namna gani? Wengi mnasema nipo tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Hata kufa kwa ajili ya Kristo kwenyewe wengi wenu hamjui unakufaje kwa ajili ya Kristo. Sikia mtu wa Mungu, kufa kwa ajili ya Kristo sio kufa kwa ajili ya zile herufi nne, Yesu, Yesu Kristo. Hapana, kufa kwa ajili ya Kristo ni kufa kwa ajili ya mtu mwingine. Utakapofanya jitihada za kumwokoa, kumsemea, kumtetea mtu mwingine kwa sababu ya mema fulani, kwa sababu ya wema fulani ambao mtu anakuwa nao, utakaposimama kumtetea mtu mwingine ndo kufa kwa ajili ya Kristo. Hakuna mtu, kwa mfano ukiangalia Yohana, Yohana alikufa kwa ajili ya Kristo, lakini hauoni Yesu kwamba, yani Yohana alikufa kwa ajili ya Kristo, lakini hauoni kuna sehemu Yohana anatajwa kwamba alikufa kwa ajili ya Kristo, ili unakuta alikufa kwa sababu ya kumtetea ndugu yake na Herode ambaye ni Filipo. Kwa baada ya Yohana kuona kitendo alichokifanya Herode kama mfalme si sawa, akasimama kwa ajili ya kumtetea ndugu yake Filipo. Kaka mtu akamuoa mke wa mdogo mtu. Huyu mhubiri akaona hapana, huyu anachokifanya si kitu cha ubinadamu na utu, ikabidi ajitokeze kumtetea kwamba mfalme, ulichokifanya si sawa. Ni kweli Filipo ni mnyonge, hana uwezo, lakini maamuzi unaofanya kuchukua mke wa ndugu yako si sawa. Jambo la kwanza, huyo ni ndugu yako. Kwa mujibu wa Torati ni dhambi, usimuoe mke wa jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, usimtamani mke wa ndugu yako. Sasa wewe hujaishia tu kumtamani, umemuoa mke wa ndugu yako, tena ni mdogo wako kabisa, na maana umemuoa shemeji yako. Hilo si sawa. Bibi nasema kwa maneno mengi alimkemea. Sasa baada ya maneno mengi kumkemea, ndipo akakatwa, akafungwa gerezani, akaenda kukatwa kichwa. Lakini tunapomsoma Yohana alikufa kwa ajili ya nini? Yohana alikufa kwa ajili ya nini? Yohana alikufa kwa ajili ya Kristo. Kristo ni nini? Kristo ni wema. Mtu unavyokuwa unatenda mema, unavyokuwa unawapigania watu, pale unafanya jambo jema, unavyopigania utu wa watu. Ndio maana watu wengi wanashindwa kutuelewa kwamba nyinyi mnajiunganisha na siasa, sijui mnajihusisha na nini, mnajihusisha na habari za watu. Hapana my dear. Mtu yoyote sisi mwema tunamuunga mkono wazi wazi. Mtu yoyote anayefanya ubaya tunampinga wazi wazi, kwa sababu ubaya unaofanya unaleta madhara kwa watu wengine, lakini pia mwisho wa siku hata wewe mwenyewe unayefanya ubaya utakuletea madhara. Kwa tunavyoona mtu anafanya ubaya, haijalishi huyu mtu ni wa upande gani, haijalishi ni wa chama gani, haijalishi ni wa cheo gani, lazima tumwambie madhara ya ubaya anaofanya. Huo ndio upendo. Huwezi kusema unampenda mtu alafu unamuona anafanya makosa unamwacha. Huo ni unafiki. Kosa tunavyosema tutakufa kwa ajili ya Kristo, hatutakufa kwa ajili ya kumpigania Yesu. Yesu mpiganie kwa lipi? Yesu ufe wewe kwa ajili ya Yesu, kumkomboa Yesu kwa kivipi? Kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yetu sisi, kwa sababu sisi tulikuwa na dhambi. Alikufa ili sisi tuokolewe. Alikufa kutetea sisi, alikufa ili sisi tuokolewe. Sisi tunavyosema tutakufa kwa ajili ya Yesu ni kwa ajili ya hao wengine. Unavyokuwa unamtetea mtu mwenye haki, unavyomtetea mtu anayeonewa, unavyompigania mtu aliyo katika mazingira tata, mazingira ya kukaliwa na mtu mwingine, mazingira ya kuonewa, unavyokuwa unamtetea yule mtu, unamtetea Yesu. Yesu ni wema. Kumpigania mtu ni kusimama upande wa Mungu. Mungu ni wema. Mungu ni mambo mema, shetani mambo mabaya. Kosa hakuna mtu atakayekuja kufa kwa ajili ya Yesu ili Yesu aokolewe. Utakufa kwa ajili ya Yesu ili Yesu aokoke. Utakufa kwa ajili ya Yesu, utajitoa sadaka wewe ili Yesu aokoke. My dear, sikia, ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema na hili ndilo pendo. Kwa hili tumefahamu pendo, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu, kwa ajili yenu, nanyi pia imewapasa kufa kwa ajili ya hao ndugu. Kumbe sisi hatutakufa kwa ajili ya Yesu. Huwezi kumtetea wewe Yesu saizi, mtetee Yesu kivipi? Yesu hahitaji mtetezi. Yesu anahitaji ukamtetee mtu mwingine aliye katika mazingira ya kuonewa. Huko ndio kumtetea Yesu. Kumtetea Yesu ni kuwahubiri watu walio katika dhambi, kuwatoa, kuwatetea watu wanaoonewa, kuwatoa katika maonezi, kusimama mbele ya mtu aliye katika hatari fulani ya kuonewa, wewe umkingie kifua, wewe umpiganie, uwe sehemu ya faraja kwake, uwe sehemu ya wokovu kwake. Huko ndio kumtetea Yesu.
Kwa utakufa kwa ajili ya mtu, sio kwa ajili ya Yesu. Yesu hahitaji mtu afe kwa ajili yake, ila anahitaji wewe ufe kwa ajili ya mtu mwingine. Bibi nasema, unasemaje unapenda Mungu usiyemuona wakati umeshindwa kumpenda mtu unayemuona? Maana yake nini? Huwezi kufa kwa ajili ya Yesu kama umeshindwa kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, hususan mwenye haki, kwa sababu wenye haki huondolewa na maadui. Mtu anayepinga haki huwavamia, huwapinga, huwatesa na kuwanyanyasa watu wa haki. Kwa unavyokuwa unakufa kwa ajili ya mtu mwingine, unavyojaribu kufa kwa ajili ya mtu mwingine, iwe ndugu yako sio ndugu yako, ila ni binadamu, utakapomtetea, utakapomsemea, utakapojaribu kumwokoa asife katika janga fulani, asiingie katika kifo fulani, katika mateso fulani, katika majuto fulani, unavyojaribu kumwokoa ndipo watu wasiopenda mtu mwingine aokolewe watakapokuua wewe, wewe ndio utaitwa umekufa kwa ajili ya Yesu. Yohana hakufa kwa ajili ya Yesu, alikufa kwa ajili ya Herodia, alikufa kwa ajili ya Filipo. Yohana hakufa kwa ajili ya Yesu, alikufa kwa ajili ya Filipo. Alivyokuwa anampigania Filipo ndo akafa. Lakini huko ndo tafsiri ya kufa kwa ajili ya Yesu, kufa kwa ajili ya kumpigania mtu mwingine, kufa kwa ajili ya jambo jema, kusimama na jambo jema mpaka kufa, unaitwa umekufa kwa ajili ya Yesu. Neema Kristo iwe pamoja nawe. Kutakie wakati mwema. Amen.